Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alaina bi ma'rifati al-ilm wa zayyin akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya fiqhi katika kitabu cha Ar-Risala Al-Jamia. Tumefika katika kuzungumzia maelezo ya khutba ya Ijumaa, na tulizungumzia masharti, baadhi ya masharti katika madarasa yaliyopita. La ilaha illallah. Yamebakia baadhi ya masharti. Anasema Sheikh rahimahullah, wayajibu an yakhtuba qa'iman. Umeona ni wapi? Wayajibu an yakhtuba qa'iman, ndio hapo. Wayajibu an yakhtuba qa'iman, na ni wajibu, yani miongoni mwa masharti ya khutba ya Ijumaa ni kuhutubu hali ya kuwa amesimama yule aitwaje? Khatibu. Lazima khutubu huku amesimama hapo. Wayajibu an yakhtuba qa'iman, lazima khutubu hali ya kuwa amefanya nini? Amesimama. Taban hii ni ikiwa na uwezo, kama vile kwenye swala. Swala ya faradhi lazima uswali ukiwa umesimama, sio? Basi khutba pia ni hivyo hivyo. Isipokuwa ikiwa hana uwezo, tutamwambia pia ni ruhusa keti, kwa sababu hana uwezo, kama vile kwenye swala. Kama vile kwenye swala ataketi. Ikiwa hana uwezo wa kuketi, ana ruhusa hata kutoa khutba kwa upande upande, kama vile kwenye swala tulisema mwenye kushindwa kuketi basi atalala kiupa. Lakini bora kwa yule ambaye hawezi kutoka kusimama ampishe mtu mwingine, huyo ndo bora. Fadhali amwache mtu mwingine afanye nini? Atoe khutba. Sawa? Kisha mutatahiran, hali ya kuwa amesimama, kisha mutatahiran, hali ya kuwa ana tahara, yani ametahirika kutokana na najisi na ametahirika kutokana na nini? Na hadathi. Hana hadathi na hana najisi. Mtu huyu lazima awe hana hadathi na hana najisi. Lau atakhutubu na yeye hana udhu, manake hana hadathi, manake ana udhu. Atahirike manake awe ana udhu na hana najisi yoyote. Kusema hadathi, mtu tukisema huyu ana hadathi manake hana nini? Hana udhu. Sawa? Kwa hiyo hapa lazima kwanza awe ametahirika kutokana na hadathi, manake awe ana udhu. Kisha pia lazima awe hana najisi yoyote kwenye mwili, na pia ile sehemu atakayosimamia asiwe amekanyaga najisi, kama vile kwenye swala, kama vile kwenye swala. Sawa, lazima awe ametahirika yule khatibu. Asema shekhe, mastura al-aurati, lazima pia awe amestiri uchi wake, uchi ule ule wa swala, yani baina ya kitovu na nini na magoti. Haya yote ni masharti ya khutba. Asema shekhe, wayajibu aljulusu bainahuma fawqa tumaninati sala, na ni wajibu kwa huyu khatibu aketi baina ya zile khutba mbili, ni lazima aketi baina ya zile khutba mbili, fauga tumaninati sala, zaidi yani uketi kwa muda ambao ni zaidi ya ile tumanina kwenye swala. Tumanina kwenye swala tusema kwa muda gani? Ule utulivu kwenye swala, ile ukirukuu tulisema lazima kuna utulivu, ni muda gani? Kadri ya subhanallah, sio? Basi pia kwenye khutba uketi kwa utulivu kadri ya hiyo. Hiyo ndo wajibu, lakini ni sunna uketi kwa kadri ya kusoma qul huwallahu ahad. Bali ni sunna kwa ile khatibu akiketi asome ile qul huwallahu ahad. Ni sunna kwetu sisi maamuma, yule khatibu akiketi ni sunna sisi tulete istighfari. Ni sunna ile istighfari iwe sayyidul istighfar. Unajua bwana wa istighfari ni ipi? Ushawahi kusikia kuna istighfari inaitwa hii istighfari hii ni bwana ya maistighfari.
Shaisikia
Imekuja katika hadithi anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwenye kuileta asubuhi akafa mchana ule basi ataingia peponi, na mwenye kuileta jioni akafa usiku ule basi ataingia peponi. Itwa sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii dhikri hii utaona baadhi ya watu wanaisema kila siku, lakini hawajui kama ndio bwana wa istighfar. Haina neno. Lakini hii dhikri hii ukiileta, hii inaitwa sayyid al-istighfar. Basi ni sunna yule khatibu akiketi baina ya khutba mbili, wewe ni sunna ulete hii, wewe kama msikilizaji. Ama yeye khatibu ni sunna asome qul huwallahu.
Qul wallahu bismillahir rahmanir rahim qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha asimame aendelee. Naam, kimya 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 kimya. Sawa, asema wayajibu aljulusu bainahuma fawqa tumaninati sala, na ni wajibu yule khatibu aketi kadri ya ile tumanina au hata zaidi. Sawa. Ama yule mwenye kuhutubu kwa kuketi atafanyaje sasa? Atalala. Yani yule ambaye ameshindwa kuhutubu kwa kusimama, ataka kuhutubu kwa kuketi atafanyaje? Atanyamaza tu, atanyamaza kwa ule. Sawa. Walmuwalatu, walmuwalatu hii pia ni wajibu, yani ni wajibu kuwa na muwala. Muwala nini? Kufuatanisha, yani haraka haraka, ufanye haraka haraka, yani usifasulishe ati mfano uanze muwala, manake baina ya zile khutba mbili na baina ya khutba na swala, yani usiketi muda mrefu. Kwa ufupi, mfano ametoa ile khutba ya kwanza kisha kaketi kama dakika 5, tumwambia boss, ushakatisha ile khutba kwa itwaje, nafasi kubwa sana, kwa hivyo haifanyi nini, haiswihi, lazima uanze mwanzo. Kwa hiyo baina ya zile khutba mbili lazima kuwe na nini, kufuatana haraka haraka, isiwe kuna nafasi kubwa baina ya zile khutba mbili. Kisha pia baada ya zile khutba mbili mpaka kwenye swala pia nafasi iwe ni nafasi isiwe kubwa. Sawa. Kwa lazima yule mtu la ilaha illallah, lazima yule mtu yani ama yule khatibu afanye haraka katika nini, katika zile nguzo na katika zile khutba, asifanye ati kuwe na nafasi kubwa baina ya khutba na swala. Mfano amemaliza akamwambia inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kisha akwambia aqimi sala, kisha kukimia swala keti muda kidogo, akwambia ishakatika, lazima uanze tena khutba. Tumeelewana? Wal muwalat. Mpaka hapa sasa tumemaliza masharti na mambo ya wajibu katika nini? Katika khutba. Ni sunna ile khutba iwe ni khutba yenye kueleweka, isiwe unatumia maneno magumu sana. Ni sunna khutba iwe ni khutba yenye kueleweka. Tumeelewana? Utumie maneno ambayo watu wanafahamu na iwe unazungumza kulingana na hali ya zile siku. Ni siku zimekaribia Ramadhani, hazungumza kuhusu Ramadhani. Tuko kwenye Ramadhani, unakaribia Idi, zungumzia kuhusu Idi. Uko kwenye kumi la pili katika Ramadhani, zungumzia kuhusu umuhimu wa kumi la mwisho. Tumeelewana? Umeingia kwenye Shawwal ama umeingia kwenye karibu na Dhulhijja, ni muhimu uzungumzie Hija. Wa hakadha, unazungumza kulingana na ule munasaba. Tumeelewana? Imekaribia wakati wa Isra, juzi tulikuwa kwenye Isra na Miraji, tunazungumzia Isra na Miraji wa hakadha. Tumeelewana? Ni bora khutba iwe hivyo, ni bora khutba iwe kulingana na ile hali ya watu. Sehemu hii mfano huku makwetu unaweza pata labda kuna shida fulani katika jamii, ni uzuri uzungumzie ile shida iliyoko, sio uende utafute shida ambayo haiko. Shida iko labda Amerika, kuna makosa fulani yanafanyika Amerika, wewe waje hapa Kenya wafanya nini? Waeleze. Huzungumzi makosa ambayo hayako. Ukizungumza mambo ambayo hayako, mara nyingi watu huenda wakafanya nini? Wakayatafuta. Ah bana, khatibu anazungumza hivi bana, hebu ngoja nione, hebu nini? Ah, wewe ndio umeleta ile munkar pale. Ah, zungumza kuhusiana na mambo na hali za ile sehemu unayozungumzia. Nakumbuka mimi mmoja wa mashehe maarufu, mnamjua Ustadh Mbaraka Wesi, kama labda nafikiri miezi miwili au mitatu iliyopita alikuja kuhutubu hapa Kilifi. Ustadh Mbaraka Wesi mnamjua? Mshawahi kumsikia? Wa Masjidul Huda Nairobi pale. Amekuja juzi, yani kama miezi mitatu labda ama miwili labda kuhutubu pale Kilifi. Sasa nakumbuka tulipokuwa njiani, maana alikuja kumchukua na mtu tunamjua, basi tukapata fursa tukaenda naye town, tukaja na ustadhi njiani, tukaja na shekhe njiani. Shekhe njiani akamuuliza yule aliyokwenda kumchukua, akamuuliza yule kijana. Nakumbuka ili ni tanabahisha, bwana, huku kwenu kwa hitaji nini? Huu msikiti ambao mimi mmeniambia nije ni hutubu, kwa hitaji nini? Ile sehemu, ile jamii ya pale yahitaji nini? Ndio nizungumze mambo ambayo yanahusiana na ile jamii ya pale. Manake atakuja mara nyingine mtu hajui mahitaji ya jamii, anazungumza ndio labda ni mzungumzaji mzuri, lakini hazungumzii hali ya ile jamii. Basi pale inakuwa tumefeli. Pale inakuwa tumefanya nini? Tumefeli. Haya, asema Sheikh sasa, huyo atazungumzia masaili mengine. Akwambia wasalatul jamaa wa salatul janazati fardhu kifaya, na swala ya jamaa na swala ya jeneza, kumswalia maiti, swala ya jamaa na kumswalia jeneza, akwambia fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshezana, ya kutoshelezana.
Yani vipi? Lazima tuswali katika jamii. Tukisema ni kama jamaa, lazima kama hapa kijijini kuwe kuna sehemu kunaswaliwa jamaa na watu wana notice, yani inadhihirika kabisa, watu wanajua pale bwana Waislamu wanaswali jamaa. Lazima hiyo. Kwa hivyo lazima idadi nzuri iswali. Hata kama wengine wataswali nyumbani, tutaambia wale ambao wameswali nyumbani wamekosa fadhila nyingi sana, na wale walio msikitini waliokuja kuswali kwenye jamaa wamepata fadhila zote. Ni fardhu kifaya, sio faradhi kwa kila mtu. Kwenye madhehebu yetu kuna baadhi ya madhehebu ni faradhi kwa kila mtu, lakini ukisikia faradhi ya kifaya ni faradhi ya kutosheleza, ya kutosheleza. Kwa hiyo mtu akiwa ataswali, wataswali baadhi, basi wengine hawapati madhambi. Sawa? Hiyo ni swala ya nini? Swala ya jamaa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha sema salatul janaza, na swala ya jeneza pia. Swala ya jeneza pia ni fardhu kifaya, manake wakiifanya baadhi yao, yani mfano mtu amekufa, mimi nimekufa mfano, Mungu atujalie husna al-khatima, nimekufa, watu wakatangazia bwana mtu fulani amekufa na nini nini, wakaja watu kadhaa wakaniosha, wakanivisha kafani ile sanda, wakaniswalia. Wengine hawakuja, haina neno. Madamu mmoja wawili wametimiza ile swala, imetosha. Lakini lau wote hawatofanya, lau Waislamu wote watakata kuswali jamaa, lau Waislamu wote watakata kumswalia maiti, wote wanapata madhambi. Wote waliosikia ile habari, wote wanaojua kuhusiana na ile habari, wote wanapata nini? Wanapata madhambi. Ikiwa mtu hana udhuru wowote, wote wanapata nini? Wanapata madhambi. La ilaha illa. Anasema shekhe, fardhu kifaya. Naam. Wal idani. Sasa atazungumzia swala nyingine ambazo ni za sunna. Tazungumzia swala nyingine ambazo ni za nini? Ni za sunna. Asema shekhe, wal idani, na swala ya idi mbili, Eidul Fitri na Eid gani? Eidul Adha. Wal kusufani, na swala ya kushikwa kwa mwezi au kwa nini? Kwa jua. Wal witri, na witri, swala ya witri, akwambia sunanun muakkadat, ni sunna zilizotiliwa mkazo sana. Hizi ni sunna zilizofanya nini? Zilizotiliwa mkazo sana. Sawa. Al-Eidan, swala ya Idi. Na kuna baadhi ya maulama kama sija kusema madhehebu ya Abi Hanifa kwambia swala ya Idi ni fardhu kifaya. Kama vile kwenye jamaa tumesema kuna baadhi ya madhehebu kwambia ni fardhu aini, kuna khilafu yani. Imam Ahmad bin Hanbal takriban kwenye madhehebu yake akwambia swala ya jamaa ni fardhu aini, ni faradhi ya lazima kwa kila mtu, kwa kila Muislamu kivyake. Lakini jumhuri akwambia la, fardhu kifaya. Hapa kwenye swala ya Idi madhehebu ya Abi Hanifa akwambia swala ya Idi bwana ni fardhu kifaya, lazima isimamishwe angalau baadhi ya watu kwenye jamii wafanye nini? Waiswali Idi zote mbili. Sawa? Kwa hivyo ni sunna ambayo inatiliwa mkazo sana sana sana, mtu asikose. Sawa? Walkusufani, na swala mbili zile za kushikwa mwezi au kushikwa jua, hizi pia ni sunna ambazo zimetiliwa mkazo sana, ni muhimu sana hizi. Hizi ndo sunna bora zaidi ambazo amezitaja hapa, ndo sunna bora zaidi. Kwa swala ya Idi, swala ya kushikwa mwezi na kushikwa jua, kisha na swala ya witri. Na swala ya witri kwa madhehebu ya Abi Hanifa ni lazima. Swala ya witri kwa madhehebu ya Abi Hanifa ni lazima, na hadithi yake yatisha kweli. Maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asemaje? Autiru ya ahla alqur'ani, swalini witri enyi watu wa nini? Wa Qur'ani, yani Waislamu. Man lam yutir, kwa sababu yule ambaye hatofanya witri, hatoswali witri, falaisa minna, basi si katika sisi. Ilivyo hatari. Yani si katika sisi, yani sio katika Waislamu wema. Baadhi ya maulama kwambia haya ndio hiyo, si katika sisi, yani si katika watu wema, maana yake ni katika waovu. Ndio maana madhehebu ya Imam Abi Hanifa kwambia anaitwaje witri ni wajibu. Na hata ikikukosa, mfano umepitikiwa ukuweza kuswali witri, umeghafilika na nini na nini na nini, hata asubuhi swali baada ya alfajiri ukitaka swali, ruhusa. Manake ni sunna imekupita, ni sunna kuilipa. Swali angalau ujitoe kwenye ishkalio ya kuwa baadhi ya maulama wanasema ni lazima. Kwa sema walwitru sunanun muakkadat, na witri yani hizi swala hizi alizozitaja zote ni sunna ambazo zimetiliwa nini mkazo. Wakadha rawatibu salat, na vile vile swala hizi za rawatib. Rawatib ni swala aina gani? Ni swala ambazo ni zile sunna zinazokuja zinazofungamanishwa na swala za faradhi. Sunna yoyote ambayo inaswaliwa kwa ajili ya swala ya faradhi ama wakati wa swala ya faradhi, ile inaitwa ratib. Sunna ambazo ni rawatib hizi, yani ile kabla ya alfajiri, ama sisi tumezoea kabla na baadia, hizo ndo rawatib basi. Kabla ya alfajiri ile ni katika rawatib, kabla ya dhuhuri katika rawatib, baadia ya dhuhuri katika rawatib.
Baadia ya magharibi katika rawatib na baadia ya isha. Hizi ndo zenye zilizotiliwa mkazo zaidi. Tuelewane.
12.
Kabla ya alfajiri, kabla ya dhuhuri, baadia ya dhuhuri, baadia ya magharibi, baadia ya isha. Hizi ndo zimetiliwa mkazo zaidi. Hizi ndo faradhi gani? Hizi ndo zenye nguvu zaidi, 12 zile. Kuna kabla ya alasiri ukitaka raka 4 ile. Ile ndiyo ni katika rawatib, lakini haijatiliwa mkazo sana. Kuna asli adhuhuri ni kablia ni 4, kisha 2 baada ya nini? Baada yake. Lakini baadhi ukitaka kuswali 4 ndiyo pia, lakini itakuwa umezidisha. Yani 2 ndo zimetiliwa mkazo sana na zile 2 hazijatiliwa. Kisha kuna na 2 kabla ya magharibi pia haijatiliwa mkazo sana, na kuna 2 kabla ya isha pia haijatiliwa mkazo sana. Kwa hivyo hizi zote ni nini? Ni sunna. Sawa, hizi zote ni sunna. Asema shekhe, wakadha rawatibu salawat, wakadha rawatibu as-salat, na vile vile hizi sunna zilizofungamanishwa na swala za nini? Za faradhi. Wa dhuha, na swala ya dhuha. Swala ya dhuha pia ni sunna. Sunna iswali raka 2 au 4, uchache raka 2 au 4 au 6 au 8. 8 ndio bora. Baadhi ya maulama ndani ya madhehebu yetu wakwambia aweze kuswali hata 12 sawa, lakini hata kama utaswali 12 bado 8 ni bora. Angalia, maana 8 ndio ile idadi ambayo Bwana Mtume alikuwa amefanya nini, ameendelea nayo sana kwa kila mara nyingi akuswali hiyo 8. Baadhi ya maulama kuna hadithi zimekuja dhaifu dhaifu kuonyesha kuwa alikuwa akiswali 12. Ndio maana baadhi ya maulama wanasema unao nafasi ya kuongeza mpaka 12. Wadhuha wa tarawih, na tarawih, swala ya tarawih sunanun, hizi zote ni sunna. Yani akwambia rawatibu salat wadhuha, swala ya dhuha, swala ya tarawih, sunanun laha fadlun, hizi ni sunna zina fadhila, wa thawabun adhim, zina thawabu kubwa kubwa, zina thawabu kubwa sana, thawabu adhim nyingi. Hizi swala zote tulizozitaja. Na hizi sunna ndo zinazibaziba mapengo kwenye faradhi. Sunna zozote, ikiwa wewe una mapengo kwenye swala ya faradhi, basi swala za sunna zitafanya nini? Zitazibaziba. Ikiwa una mapengo kwenye saumu ya faradhi, basi saumu ya sunna inafanya nini? Inazibaziba. Kila sunna kulingana na faradhi yake. Kwa ni nzuri mtu hizi sunna afanye, akithirishe, afanye kwa wingi, afanye kwa wingi. Kuna upungufu, kuna siku labda umeghafilika, kuna. Basi angalau zile sunna zifanye nini? Zizibe zibe. Naam. Ama hii swala ya tarawih ambayo ndo tumemaliza nayo, idadi yake ni 20. Kwa madhehebu manne idadi yake ni 20. Madhehebu manne swala ya tarawih raka 20 ndio ukamilifu. Lakini hata kuswali mbili hapa ni tarawih apata thawabu. Na hii swala ya tarawih lazima iswaliwe mbili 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 mbili. Huwezi kuswali nne kwa mpigo. Lazima swali mbili utoe salamu, mbili utoe salamu, mbili utoe salamu, mbili utoe salamu. Ukamilifu ni 20, uchache ni 2, isipokuwa kwa watu wa Madina. Isipokuwa kwa watu wa Madina tarawih inafika mpaka raka 36. Na hii ni kwa ijmaa ya maswahaba, manake na watu wallahi yani ndio mvitekesho, yani hii dunia taishi mambo kuchekesha chekesha. Watu zi mmoja mashehe zetu alikuwa, lakini hatufundishi fiqh sana, alikuwa atufundisha aqida. Alikuwa akipenda kusema kuna watu wanadhani wanafikiria, lakini uhakika hawafikirii. Maanake wewe mtu una akili yako timamu, utakwenda vipi uabudu Mungu wawili, watatu, wanne, Mungu 100, useme huu ni Mungu wa mvua, huu ni Mungu wa kadha? Yaani mwanadamu na ni daktari labda ana ma PhD na nini, lakini subhanallah mtu yuabudu miungu wingi. Ama mwingine hao ndio kitu kibovu kabisa, aamini kuwa hakuna Mungu. Ya kwamba hii dunia imekuja kivyake. Lau ukimwambia tu gari limejitengeza kivyake hawezi kukubali.
Asikubali.
Manake mmoja yule kitambo akatoa Imam Abi Hanifa, mpokea nafikiri ya Imam Al-Khatib Al-Baghdadi kama sijakosea, akitaja yani visa vya Imam Abi Hanifa. Sasa siku moja kuna mmoja katika hawa ambao hawaamini Mungu ataka munakasha na Imam Abi Hanifa. Abi Hanifa kama sawa, tukutane wapi? Tukutane sehemu fulani. Basi siku fulani tukutane sehemu fulani. Basi hiyo siku Imam Abi Hanifa akachelewa. Kwa amekubaliana labda baada ya dhuhuri, lakini ile sehemu waweza kusema kama Likoni kule. Yaani lazima uvuke feri. Nafikiri tushakitaja Kiswahili na Mwarabu. Ha? Akifika pale ufuoni, yani Imam Abi Hanifa akachelewa kufika kule. Akifika pale sehemu ambayo wamekubaliana, yule kafiri amekasirika kweli, yule mulhid, yani atheist tuseme, ambaye haamini Mungu, amekasirika kweli. Ambia wewe bwana, waitwa ni imamu, sijui wapewa majina makubwa makubwa na wachelewa, hata huwezi kuchunga nini time, huwezi kuchunga ahadi bwana, wewe vipi? Abu Hanifa akamwambia pole bwana, unajua nimefika pale ufuoni pale feri tuseme, Nimefika hakuna boti, maboti yote yashakuja. Manake watu wajua leo ni munakasha wa Abu Hanifa na huyu, basi itakuwa watu wote wamekuja. Nikifika mimi nimechelewa kidogo tu, maboti yote yashakwenda. Basi nikaketi, sijui hata nitakwenda vipi. Mara baada ya muda kuna mti ukajiangusha, ukajikatakata wenyewe, ukajichonga chonga, ukajichonga chonga, ukawa boti, nikapanda, ukanile ile boti, yani ile safina likani, jahazi likanileta mpaka hapo.
Ni hekima tayari ni hekima
Yule mwenye aitwaje, yule mulhidi, yule kafiri akaangalia ile Islam akasema, huyu nyinyi ndio mumuita shekhe, huyu mtu ana wazimu, huyu ana akili timamu, huyu ndio ati mumemleta hapa ashindane na mimi na akili yake ni hini. Na Abu Hanifa akamwambia, wewe huamini kuwa ile boti laweza kujitengeneza? Yule akasema, yani boti itajitengeza vipi? Al-Adham akamwambia, sasa wewe huamini kuwa kijiboti tu chaweza kujitengeza? Sasa hii dunia ilikujaje ikajitengeza mpaka wewe ukaweza kuishi bila shida, bila nini? Wala kuna msimu wa joto wapata matunda ambayo yananasibiana na msimu wa joto, kuna msimu wa baridi wapata matunda yanayonasibu, wapata chakula hivi, ukiwa mgonjwa kuna dawa za, yani hii dunia imejiunda hivi, lakini mimi boti tu umekataa. Maulama wasema pale pale munakasha ukaisha, yule akafedheheka. Falmuhimu utaona subhanallah, yani dunia na miongoni wetu Waislamu baadhi yetu tuko, yani mtu aambie bwana tarawih raka 20, kina Saidina Umar waliswali 20. Mshamsikia mtu mimi subhanallah, katika yani mambo ya kusikitisha, akwambia sitaki sunna ya Umar, nataka sunna ya nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanallah, manake kama Saidina Umar ilikuwa sunna haipati, haijui yani. Mtu amwambia jamani, yeye iko katika hadithi itwaje sahihi kabisa, hakuna khilafu. Bwana Saidina Umar aliswali 20, na aliposwali 20 Saidina Uthman alikuwa pale. Saidina Uthman ni mtu ambaye malaika walimuonea haya, aitwa Dhunnurain. Huyu bwana Mtume amemwozesha binti zake wawili. Yani manake ukisema kuwa si sunna ya bwana Mtume ni kuwa Saidina Uthman ilikuwa ile sunna pia haijui. Saidina Ali alikuwa, bwana Mtume amemuita huu ni mlango wa mji wa elimu, babu madinatil ilm, na amemwozesha binti yake. Saidina Ali pia hakupinga. Pale kuna Saidina Ibn Mas'udi, kuna Abdurrahman bin Auf, kuna Saidina Abubakar tu ndo alikuwa amefariki, yani katika wale wakubwa tuseme. Hawa wote wako hawakupinga. Aliwekwa imamu nani? Ubay bin Ka'ab. Sunna hizi zote hatuzitaki. Sasa mwafuata maswahaba gani? Yani sisi twalaumu mashia kuwa wanawatukana maswahaba kwa dhahir kabisa. Hawa wengine wanatukana maswahaba pia. Manake wewe kama unatuambia kwa hawa maswahaba wote ima walikuwa ni wajinga ama walikuwa ni waoga. Yani ilikuwa sunna ima hawajui ama walikuwa wanamuogopa Saidina Umar. Na itakuwa ni vichekesho sana kuwa walikuwa wanamuogopa Saidina Umar mpaka alipokufa hakuna alokuja kufanya nini? Kubadilisha. Na alhamdulillah mpaka leo utapata Haramain waswali raka ngapi? 20. Kwa tarawih raka 20 watake wasitake. Ukituuliza wataka sunna ya Saidina Umar ama sunna ya Bwana Mtume, sisi tutakwambia tunataka sunna kwa alivyofahamu Saidina Umar, sio sunna kwa alivyofahamu shekhe lako wewe. Maanake maimamu wote wanne wamekuja wamefahamu sunna kwa alivyofahamu Saidina Umar, uje wewe utuambie sivyo. La, tutakwambia tuheshimiana, lakini si khilafu zote bwana tutazitunga. Ndio. Pia lazima tuwe na insafu, tujue yule mwenye kuswali 8 ni bora kuliko yule ambaye haswali kabisa. Sisi shida tulionao kwenye jamii ni kuwa, angalia, kuna watu bwana waswali 8, kuna wengine waswali 20. Sisi wale wa 20 tunataka wasiswali, tunataka wapunguze. Badala ya kwenda mitaani, mitaani kuna vijana wafanya upuzi. Hapa Mombasa mimi sijadiriki yani Ramadhani hizo kitambo kidogo kupata Ramadhani Mombasa, lakini siku hizi nasikia sijui Makadara kuna nini ile inaitwaje, sijui slash, sijui splash, sijui vijana wako pale wakati wa tarawih, sio ustadhi ama wakati wa tarawih ule, badala tutoke tuingie pale, wale ambao hawaswali kabisa tuwatie waswali raka 2 angalau au 4.
slash kuanzia baada ya magharibi mpaka
Sisi tutaketi kwenye mimbari, badala ya kupinga yale tuketi tupinge wanaoswali 20 au tupinge wanaoswali 8 au lawiyatu.
wale 20 wao swali,
Naam, wale 20 nao huswali, wao huswali, wao hatutaki waswali.
wao swali wao ndio mnadili wao.
Ama wale wanane wanaswali pia hatutaki waswali. Unajua lazima tuwe na insafu pande zote. Hii ni ishkali. La, sisi tubainisha hukumu kisheria, ijma'i ya maswahaba, na ijma'i ni hoja, na tuwaambia mwenye kusema kuwa tarawehe kikamilifu ni 8 amekhalifu ijma'i, na ni haramu kukhalifu ijma'i, watake wasitake, ndiyo sheria. Mtu ambaye atakhalifu ijma'i, man shadha shadha fi nari, atajua mwenyewe, ndiyo haki. Lakini pia tujue yule mwenye kuswali 2 ni bora kuliko asiswali kabisa, mwenye kuswali 4 ni bora kuliko anayeswali 2, wa hakadha mpaka 20. Isipokuwa tu wakati wa Saidina Imam Malik Pale Madina alikuwa kuswali 36, na walikuwa na sababu, na nafikiri tuliwahi kueleza hapa katika ile darasa ile tulieleza kwa nini wao walikuwa kuswali 36. Yani maelezo tusirefushe sana, lakini kwa tu nataka kugusia yani dalili ya hiyo yetu kuswali 20. Naam. Mpaka hapa itakuwa sasa tumemalizana na mambo ya swala. Shekhe baada ya hapa ataingia katika masail yanayofungamana na saum. Naam, na ametanguliza mlango huu wa saum tofauti na vitabu vingine. Na vitabu vingine wamekadimisha zaka kisha saum. Yeye amekadimisha mlango wa saum kwa sababu kitabu hiki aslan ni cha watoto, na utaona mtoto mara nyingi anahitaji saum hata kabla ya kubalighi. Kwenye zaka mtoto hawezi kuhitaji mpaka baada ya kubalighi. Yani hata kama mtoto ana mali amerithi, haiwezekani aamrishwe yeye atoe zaka. Kwa nini? Kwa yeye mwenyewe, mzazi wake ndo walii wake yule ndo atachukua pesa zake amtolee zaka. Kwa hivyo mpaka abalighi. Ama upande wa saumu, mtoto hata kabla ya kubalighi ikiwa ana uwezo lazima afanye nini? Lazima afunge ikiwa ana uwezo, akipita miaka 7. Basi ndio maana Sheikh amekadimisha mlango wa saumu ambao tutaanza inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima, katika darasa itakayokuja inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.